Malkia hilo.
Mwafi! Unakwenda unapajua?
Hata kama sipajui, unataka kunipeleke wapi? Sehemu ambayo nimeigoma mara kibao bado unanilazimisha mimi niende. Nimekuambia siendi.
Mwafi, punguza pressure.
Nipunguze pressure, nipunguze pressure ili unifanye nini?
Umevuta bangi leo?
Sijavuta.
Umekunywa pombe?
Sijanywa.
Basi leo ndio wakati sahihi wa mimi kukupeleka nyumbani kwetu.
Lakini kwani unakuwa unielewi? Eh? Mimi nishakwambia mimi siendi. Utaendaje kunitambulisha kwenye vyumba ambavyo hata sivijui, havinijui mimi? Kwani ukanitambulisha huko? Si nimeshakukatalia.
Tungekuwa tufanani ungeweza kunipatia ujauzito.
Rahma, mimi sio mtoto mdogo. Mimi na akili timamu. Eh? Yaani mimi wewe mimi nikupe wewe ujauzito. Hii kweli kuingia akilini?
Mwafi, kwa nini unashindwa kuelewa tu kwa utaratibu? Nimekubembeleza mara ngapi?
Hata ungenibembeleza mara kibao tu mimi siwezi kuelewa hiyo kitu. Eh? Lakini hata kama nilikuwa mtoto mdogo angejua, angeelewa. Nataka nikuulize maswali mawili tu. Unataka nitambulishe mimi? Na wewe kipindi cha nyuma uligeuka nyoka. Eh? Je, hao wazazi wako wakigeuka nyoka unataka nitafune? Wanile?
Haliwezi kutokea jambo kama hilo asilan. Niligeuka vile ili ujue uhalisia wangu. Nimefanya kosa? Eh?
Rahma, usiwe mbishi basi.
Kwa nini?
Eh? Yaani kama unataka uniue basi niue hapa. Kabisa niue hapa. Nionekana kama sikuwa katika duniani kuishi, ni mtu wa kufa mapema.
Mwafi, usitake vitu vidogo watu watumie nguvu. Eh? Wewe ni mwanaume tena alijali. Eh? Kwa nini unashindwa kuelewa mambo madogo? Eh? Unataka nitumie nguvu za ziada, si ndio? Eh?
Sawa, najua.
Unataka nitumie nguvu za ziada?
Hapana. Lakini najua wewe kweli, najua wewe una nguvu. Una uwezo mkubwa tu wa kufanya chochote. Lakini please, mimi naomba nafasi tu niendelee kuishi. Niishi, lakini siku ambayo nitakuwa nimeamua.
Kwani nimekwambia mimi nataka kukua? Mwafi, tambua sababu inayofanya mimi nikupeleke nyumbani kwetu ni kwa sababu umenipatia ujauzito na si vinginevyo. Ningekuwa na nia ya kukuua hata nisingethubutu kukupeleka nyumbani mwenyewe. Nina uwezo wa kukuua pasi na wazazi wangu kukuona. Kwa nini unashindwa kuniamini? Eh?
Basi mimi nimegoma kwamba leo siendi. Tafuta wakati mwingine ambao unafaa ndio unipeleke huko. Mimi kwa leo siendi. Utakachofanya wewe amua ufanye. Kama utanipoteza nipoteze, ila mimi leo siondoki.
Ah.
Siondoki leo, sing'oki.
Unajiamini eh?
Ndio.
Eti eh? Umekamilika baba. Si ndio?
Sing'oki.
Basi sasa leo utanijua mimi.
Mwafi!
Nipo huko.
Mama!
Dori, Dori, Dori. Njoo, njoo nini? Unaogopa nini? Njoo.
Wewe Mwafi.
Ndio.
Umenistua. Wewe Mwafi.
Eh?
Hayo mambo yameanza lini ndugu yangu?
Nini?
Mpaka tuvunjane miguu baba.
Shida nini?
Haya macho yako yanapoaka kata za ukumbini.
Mimi nawaka?
Eh, au unaweza kuwa mchawi sasa hivi.
Dori, Dori. Sasa mimi nimewakaje macho? Macho yangu hapo kawaida.
Wewe jioni.
Sasa mimi najionaje? Wewe unajiona kama macho yangu hapo kawaida ndio kinakufanya ukimbie?
Ndio, umenistua.
Mambo haya yameanza lini?
Mimi ndo sielewi ndugu yangu, kama mimi nimeanza kuwaka macho. Niambie.
Sasa mpenzi wangu, mimi nimekuja. Kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Nakaribia kurudi chuo. Alafu mama amenipa hela lakini naona haitotosha. Nilikuwa naomba uniongezee kiasi kidogo tu.
Kama shilingi ngapi?
Imepelea kama 40,000.
40,000. Lakini nikuulize kitu.
Niulize.
Toka umerudi kutoka chuo uko busy sana na mimi. Kila nikikuhitaji unaniambia hauna muda. Lakini leo umepata muda, unataka mimi nikusaidie hela. Kwa hiyo umeniona kama mimi ni duka lako, sio?
Hapana mpenzi wangu. Ni ubize tu hapa na pale. Huwa muda mwingi nakuwa namsaidia mama kazi zake. Unajua kazi za mgawani. Nakuwa bize sana.
Kazi za mgawani. Kwa hiyo ukitoka mgawani unakuja huku, ndo hili ndo duka lako. Juma ni nani yako?
Juma?
Sio Juma tu. Hansi ni nani naye?
Ewe baba. Kwa nini unaniuliza hivyo? Kuna ubaya kwao na urafiki na wa kiume?
Hakuna ubaya wowote. Ila tambua wale ni wanaume wenzangu. Juma una ahadi naye kama mimi ulivyokuwa na ahadi na mimi. Hansi naye una ahadi naye kama ulivyokuwa na ahadi na mimi. Je, huoni kama unataka kutugombanisha? Huoni kama umepanga maduka yako kama upo Kariakoo?
Hapana mpenzi wangu. Wewe umeyajuaje hayo?
Dori, hii dunia haina siri. Hii dunia tambala bovu. Kwani umeona ukitupanga hivyo ndo maisha yako yanafanikiwa? Au ukitupanga hivyo wewe ndo moyo wako unauridhisha? Naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi ni mwanaume rijali sana. Mimi ni mwanaume ambaye anajitambua sana. Kukuweka katika moyo wangu kisiwe chanzo cha kukuruhusu wewe uwe ndo nyundo ya kunigongea. Sitajipendekeza kwamba wewe uwe na mimi, bali naomba nikuruhusu wachague hao wawili ambao umewekea nao ahadi kama ulizowekea nazo mimi.
Wewe una uhakika gani? Kwa mimi chizi kutoka kule mpaka kuja hapa. Nimekwambia wewe kama mpenzi wangu, naomba unisaidie, usiseme hivyo. Wale ni marafiki tu wa shuleni.
Sawa. Hili ni duka lako kubwa, linakuingizia mapato. Lakini duka la Juma halikuingizii mapato.
Wewe unajuaje?
Lakini duka la Hansi hili ndo linakufilisi kabisa. Kati ya hao maduka matatu chagua moja, ila kwangu never.
Kwa unitaki tena?
Sio sikutaki tu, mpaka hapo sikupendi na unaweza ukaenda.
Kwa baba nani?
Unataka kuanza kuniwekea msiba hapa sio?
Wangu, usinifanyie hivyo, na shida na 40,000, nisaidie.
Haya, naomba utoke.
Nisaidie baba.
Dori, toka basi.
Naomba.
Au unataka nitakubonda wewe? Ulisema kuja hapa.
Pepo la malkia hilo hilo hilo, pepo la malkia hilo.
Dori. Dori, samahani kwa kusimamisha hapa barabarani. Mambo vipi lakini? Dori, mambo. Okay, sawa.
Ya kwangu isimu.
Toka umerudi chuo uko busy sana. Nikipiga simu pokei. Nikituma message unachelewa kujibu. Lakini Mimi ni mpenzi wako. Tambua mimi nakupenda. Sasa ukikaa kimya unijibu.
Stop kwanza. Yaani tangu nije hapa umenisimamisha unajieleza wewe tu kama unaomba kazi. Shida nini? Wewe si ndio ulionifukuza?
Doli, mimi nimekufukuza wewe?
Unajizima data. Na kati ya MB zinafanya kazi. Wewe si jana nimekuja kwako umenifukuza wewe.
Doli, mimi sijakufukuza wewe. Doli, nimekufukuza wapi?
Jana nimekuja kwako. Nimelalamika jinsi ninavyoweza njia zote. Ukaniambia oh sijui nani Hoseni, sijui nani, majina yote umenitajia wanaume wote.
Lakini ngoja nikwambie. Ujue Doli, simu zangu ulikuwa unaziona lakini message zangu ulikuwa unaziona lakini. Sasa imekuwaje kama mimi jana mimi nimekufukuza wapi? Mbona mimi sikumbuki?
Wewe baba. Usijizime data, sawa? Wewe jana si umenifukuza wewe?
Mimi sijakufukuza, ningekufukuza wapi? Najua kabisa upo kwenye moyo wangu na ahadi zangu mimi na wewe ilikuwa umalize chuo mama nikuoe. Sasa ukiniambia mimi nimekufukuza, hai make sense mama.
Eti eh? Sasa labda nikukumbushe, nikupe introduction tu kidogo. Revision ya jana iliyotokea. Nimekuja hadi kwako nikakwambia Mwafi na shida na 40,000. Ukanielezea introduction zote, yani utasema kama upo shule unaambiwa andika essay. Ukaniambia oh, mara umeniambia wewe unatembea na Juma, mara Ansi. Yaani nilikuwa sikuelewi tu.
Mimi huyu.
Ukanifukuza utasema kama mwizi. Mwisho hadi nilitaka nijikwae.
Lakini anyway, kwa sababu mpaka saizi mimi sijielewi.
Ukaniambia move on, yani unitaki. Sasa na mimi sikutaki.
Huko unakofika mama sasa si.
Sikutaki maana una uso mgumu kama buti. Hata sikutaki. Wewe nenda tu move sana, wewe move on.
Unanitusi tena. Doli.
Nilikupenda kwa maslahi.
Eh?
Kwa kuwa umenitafutia sababu, acha tu nikwambie ukweli. Sikupendi. Move on. Sawa.
Doli, Doli.
Nyamaza na mdomo wako kaa chepe, nyamaza.
Doli unanitusi.
Sio nakutusi, nakwambia ukweli japo mchungu.
Kosa moja sio kosa. Kosa lisitutenganishe mimi na wewe. Labda mimi nikitulia naweza nikakumbuka kwamba nilikosea wapi na wapi nijirekebishe, lakini sio kwa kunitusi hivyo kama unanizushia vitu ambavyo mimi sijafanya.
Naomba tu usinichoshe. Hapa yenyewe nina haraka na muwai mama mgawani. Naomba tu niruhusu niondoke. Tena nafanya makosa kweli kukusikiliza.
Unaondoka.
Naondoka ndio. Au una kingine cha kuniambia?
Naomba nisikilize tena tu labda. Kama kweli nilisema hivyo na kama kweli nilifanya mambo kama hayo, mimi naomba unisamehe.
Nilishakusamehe tangu pale nilipoondoka. Ila sikutaki tena. Yaani moyoni mwangu haupo. Sasa hivi niko single, namtafuta mwingine. Sawa? Ewe pita tu na kichwa chako kaa dufu, wewe nenda.
Karibu mtaani kwetu, mtaani utajifunza mengi. Twende ukweni tukakutambulishe, wazazi na wakujue, hiyo asili ya mtaa wetu. Ukifika vibaya unaondoka vibaya. Oh. Mtaani kwetu, mtaani kwetu kuna viji mambo,